Hapo hebu tupate kauli za familia ya mwenda zake Sharon Otieno wakizungumzia mauaji yake.
We are deeply concerned for the death of Sharon, along with what Okong'o has just said. Even if the media, politicians, and whichever positions you hold in the government politically, Sharon has gone. That kind of mysterious death, I condemn in the strongest term. I'm a preacher in the church. I hold a very responsible position in the church. And we Christians, we believe in God. Whoever did the act that made my granddaughter died mysteriously, whoever is, whoever she is, you will never, he will or she will never run from the eyes of God. I condemn it, and I seriously condemn it in the strongest form. Sharon is going to be buried. Other all nonsensical political views will never restore Sharon back to Otieno's family. Let it be to the family of Rongo, the entire Rongo University students. Now the Homa Bay County community, the Migori County community, we have lost a very, very important lady who could have achieved even more, much higher than what it is today. Otherwise, thank you. Thank you very much, the Standard Media, for coming to capture our information.
Na mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba kwa sasa hivi tunataraji ripoti kutoka kwa mpasuaji wa serikali ambaye ni Johansen Oduor akiwa katika eneo la Oyugis pale eneo la kuhifadhi maiti ambapo upasuaji utakuwa unakamilika na kuweza kutupatia taarifa hiyo muda mfupi kutoka sasa. Kwa hivyo kaa ange toka tunakupasha haya yote, lakini kabla hapo wacha nikujuze jopo langu ama wachangiaji wangu wa mdahalo mzima huu wa haki na maadili, ambapo wako studioni ni Charles Monda, ambaye Daktari Charles Monda, karibu sana, ni mwanaharakati haswa mtaalamu wa masuala ya uongozi kutoka New Era Governance.
Asante sana.
Alafu Evelyn Ogendo, huyu ni mwanaharakati wa masuala ya haki za wanafunzi na walimu na vilevile mshauri mwanasaikolojia kutoka shirika la Rudi Usome Kenya. Karibuni sana.
Asante.
Aha.
Thank you very much.
Katika swala zima tu hili nafikiri mmesikia pale wazazi wakizungumza, na ni swala ambalo linaweza kujumuisha maadili, swala la kisa cha jinai, uongozi na vitu kama vile. Maoni yako ni yapi kama mwanaharakati na mweledi wa uongozi?
Asante Bwana Lofty. Hii mambo ya kifo ya huyu mwanafunzi imefanya Kenya nzima na Afrika Mashariki na hata dunia kusikitika sana, sababu maadili bora inalazimisha kila mtu ahifadhi maisha ya mtu, awe mtu ni mlemavu, awe mtu ana upungufu fulani wa kimawazo, ile ni binadamu. Maadili bora inalazimisha kwamba tuheshimu kila mtu. Na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuondoa maisha ya binadamu yeyote duniani ila Mungu tu. Sasa wanaoshiriki katika maovu ya aina hii, ushaona tayari huyu ni mwanafunzi ashalipiwa fedha, amelewa vizuri na familia yake, amelishwa, kufikia mahali ambapo sasa watu hawaoni umuhimu wa kutunza watoto wetu, kuandaa katika njia ambayo zinafaa. Tunafikia kiwango cha kuwa sasa lazima tuwaue kwa mambo fulani hapa na pale. Haifai kabisa.
Lazima tuwaue. Evelyn, hisia zako?
Mi nikiangazia hilo jambo, hiyo ni moja tu kwa zile nyingi zinafanyika nyuma ya curtain.
Kweli.
Mimi nikiangalia inatutolea wazi ya kwamba hatuwezi angalia tu hicho kitendo vile hicho kitendo ni kibaya sana. Hata huwezi define vizuri, ni vibaya sana, ni unyama, ni mambo mengi. Lakini sasa tuangazie watoto wetu kwa kijumla. Sababu hiyo tu ya Sharon ni vile iliwezekana ikatokezea na mtu reporter alikuwa pale ndani, ndio tukapata kujua hii maneno yote. Kuna mengi kama hayo yametendeka, kuna wengi wasichana wengi maisha yao imeenda kulingana na mambo kama hayo katika mazingira kama hayo.
Katika mazingira kama yale.
Mimi nikiangalia kwa upana, hii inahusikana na malezi.
Sijasema hao hawajalea mtoto vizuri, lakini sisi kama wazazi, umelea mtoto wako vipi? Mtoto wa kike, mtoto wa kiume umemlea vipi?
Kwa hivyo kwako unasema ni swala la malezi.
Ni swala kwanza linaanzia ule mtu wa kwanza anaangazia vile mtoto anavyolewa ni mzazi, ama kama mzazi hayuko, ule ako katikati hiyo harakati ya kulea mtoto. Mtoto unajua kuna ile Kiswahili inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa hao watoto wetu hivi majuzi tu nikiangazia hii 21st century, wengi wamekuwa na tamaa mingi sana.
Naam.
Hiyo ni tamaa, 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 tamaa. Na wewe kama mzazi unafaa kuangalia mtoto wako, umemlea vipi? Mtoto leo amekuja, ameingia, umempeleka shuleni. Hata nilikuwa naangalia tukipeana tu kama mfano, huyu Sharon alikuwa second year, si ndio?
Naam.
Alikuwa second year kwa campus. Mtoto umemlipia school fees kwa ugumu, kwa shida. Pale unaishi, ile mazingira unaishi ni kwa shida. Mtoto amekuja na simu, simu hii akiuza anaweza kukujengea nyumba ingine, uache kuishi kwa huo upweke. Wewe kama mzazi unazingatia haya maneno? Umetoa wapi mwanangu hii simu? Umetoa wapi hii mavazi ya kifahari? Umetoa wapi hizi hoteli unapokula hapo? Mimi mwenyewe hata mkuingia mlango wa hiyo hoteli siwezi nikaingia. Mtoto wangu wewe unaishi vipi? Haya. Sasa kama tuseme for example amepata mwanaume. Ni mwanaume mgani huyu ako na mtoto wa university anampa hii vitu yote? Sababu kama ni wa umri wake, kama uwezi niambia ule tuseme mtoto ako wa umri wake ako 30 years, tuseme 28, 26, au ni ile age ya kutaka kuoa, wana date.
Naam, naam.
Unafaa kujiuliza huyu mwenye anampa hizi vitu zote lazima awe ni mzee, sababu alikuwa wapi akitengeneza hii pesa yote, hii maisha anapatia mtoto wangu?
Ana nia gani? Kwa hivyo utajua si wa umri wake.
Si utajua wewe mwenyewe kama mzazi, utajua si wa umri wake.
Lakini Evelyn, sasa hivi ni kama imekuwa wazi kwamba si watoto wadogo, si akina mama, ni kama imekubalika kwamba msichana mdogo wa umri mdogo anaweza kuwa na uhusiano wa kimahaba na babu yake ama umri wa babu yake. Labda ndo sasa wazazi pia hawasukumi sana kujua mbona unapata vitu kutoka kwa jibaba.
Hapo nakubaliana na wewe, sababu ni kama ishakubalika kwa jamii, lakini mimi vile nasema kama unapenda mtoto wako na kama unataka ishi maisha ya ukweli, hii tamaa yote inaanzanga na sisi wazazi.
Ehe.
Sisi wazazi wenyewe kuna ile research tumefanya kule nje kama organization. Wazazi wenyewe ndio wanasukuma hawa watoto kwenda kutafuta wale watu wazee kuwaliko. Kwa sababu gani? Pesa. Wamewaonesha hakuna maisha ingine isipokuwa maisha ya kuwa na pesa. Haijalishi ni mtu uliua, haijalishi ni kuiba umeiba. Pesa, sisi wenyewe wazazi tumeonyesha watoto wetu pesa ndio kitu ya muhimu sana.
Swala zuri kabisa, haijalishi zatoka wapi. Shikilia hapo hapo. Lakini daktari amezungumzia sana swala la maadili, lakini maadili na haki ni ipi inakuja kwanza?
Ni maadili, sababu kama umekosa maadili huwezi kuelewa maana ya haki. Kwa mfano, amezungumzia kuhusu pesa, wazazi kufika mahali kwamba hata wakigundua kwamba huyu kijana, huyu msichana ana uhusiano na mtu ambaye rika yake ni kubwa, hawajali, wanaangalia mambo ya pesa.
Kanyanya, kababu. Ehe.
Lakini kimaadili, tuache hii siasa hizi za ndogo ndogo za hapa. Kimaadili, kijana anastahili akifika miaka ya kuolewa aolewe na mtu ambaye anakaribia miaka yake, rika lake.
Rika lake.
Sasa hao wazee ama kina mama ambao wamepita miaka, nataka niwafanyie condemnation kubwa kabisa wale ambao wanaharibu vijana, wanaharibu wasichana wetu, na wanaelewa haifai.
Ehe. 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 Kwamba haifai.
Kwa hivyo maadili bora kwa wazee kama hawa hawaelewi ni nini. Na ajabu ni kwamba hawa watu ambao ni watu wazima ambao wanaelewa kwamba hawa watoto ni watoto ama hawa wasichana ama vijana hawajafika miaka ama umri wangu, lakini wanawapea hela, wanaweka kwenye maisha ambao hawa watoto wetu hawajafikia.
Lakini hao watoto wenu ndo wanalilia wembe.
Sawa Bwana Lofty, lakini ujue kazi yetu kama wazazi, kama mama amesema tayari, tunawaelekeza nendeni shule ukasome kwanza, utafute riziki yako mwenyewe, upate hela zako, mambo mengine yatafuata kulingana na miaka yako. Nimefanya research kidogo Bwana Lofty, kidogo tu. Ukiwa miaka 20, 30, ni kubwa 30, 20, ukweli ulipo, kama kusaliwa kwenye Mji ambao kuna mali, huwezi kupata hela za kutosha ukiwa na miaka 30, 20.
Hata kama ni kubwa ni sawa daktari. Naam. Huwezi.
Research yangu hata kama sijaimalizia, mtu unaanza kuwa na hela ukiwa na miaka 50 na mbele.
Kama ulizaliwa pahali ambapo kidogo hohehahe,
Utakuwa umesoma hohehahe, miaka 60, miaka 50 utajua maana ya pesa.
ndio utajua maana ya pesa.
Lakini ukipata hawa vijana miaka 25, miaka 22, simu anayebeba ni ya shilingi 90,000 na zaidi, mavazi yake ni ya ghali. Basi kama mzazi lazima ujiulize kuna kitu kinaendelea hapa. Na usipouliza basi matokeo ni kama haya tumeona yametokea kwa huyu msichana wa shule university.
Naam, shikilia hapo hapo manake mmezama sana shule. Kwa hivyo tupate kauli za wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Rongo ambapo Sharon Otieno alikuwa akisomea.
We want to send this message to the culprits that are involved in this issue, that we are not going to sleep, we are not going to relent, we are going to pursue this justice until we see it's done.
We want justice for Sharon. We want justice for all the female personalities that have been murdered. We want justice for Mercy Keino. We want justice regardless of the position that you hold in government, regardless of the amount of how well your pocket is. We want to say justice should be served.
Naam, wanasema kwamba haki itendeke, lakini kushikilia hapo hapo tu, je, wanafunzi kama hawa huwa wako na msukumo wa kuweza kusaidiana katika kudumisha haya maadili, ama ni wakati kimetokea kisa kama hiki ndo wanatoka sasa kuanza kulaani? Wanafaa kuyachukulia vipi masuala kama haya?
Ukweli kabisa. Lakini sasa unajua ile mimi naona hii nchi yetu hata hao watoto vile wanavyoongea ni sawa, haki ni vizuri, sababu hata ukiangalia jinsi ule mtoto aliuawa si nzuri. Sasa hatuwezi sema ni nani ni nini, sababu sisi wenyewe tumepata kujua tu, hatujaelewa ukweli wake.
Kwa hivyo kivyo vyote haki lazima.
Vyovyote vile haki kwa binadamu hiyo ni lazima, haki kwa binadamu. Na sisi unajua hatuwezi angazia, hatuwezi ingilia pale ati tunajua ni nani, tunajua ni nini ilifanyika. Hii ni sasa, unajua Wakenya sisi hatujui Sharon, sisi hatujui hiyo mambo yote, hata yenye tunaambiwa hatujui ni ukweli ni uongo. Sisi tuko pale, lakini sasa hii ni dhihirisho ya kwamba ya kuonesha the rot in the community, maozo katika jamii.
Maozo katika jamii.
Sasa vile wanasema haki hao watoto, wacha nikwambie hivi, siku hizi ukiangalia hao watoto wa university hao hawa tu unapata wanapenda wamama wazee. Hao siku hizi wanaitwa Ben 10.
Wale vibenten wanapenda vinyanya.
Ben 10 wamekuwa wingi, Slay Queen wamekuwa wanapenda. Sasa unashangaa mtoto, tuseme for example, sasa tuseme kama mimi mtu wa umri wangu mimi kama mimi. Sasa unapata mtoto anaanza kuambia mtoto, mimi nawaita watoto sababu they are younger than me.
Yes,
Mimi nawaita watoto. Sasa unajua hao ukiwaita watoto hawapendi, lakini sasa
wanataka kuitwa nini?
wanataka kuitwa hao ni wanaume, ma boys hao.
Mavijana, maboys
Hao sasa unapata akishapita 18 ako na ID, pia hiyo iko na shida. Sheria yetu pia mimi naweza sema pia hiyo iko na gaps. Naweza sema kuna hapo mahali pa relationship, kuolewa nini, vitu kwa mambo kama hayo iko na gaps. Sababu unaona hata kama mambo ya marriage inaruhusu polygamy, lakini na consent which doesn't work na Waafrika, tuseme wa Kenya wetu hao ndio tumezoea.
Naam. Naam.
Na ukiangazia huyu msichana mwenye tunatumia kama example alikuwa 26 na huyo mwingine hatujui, lakini alikuwa above 18. Wote walikuwa above 18. Sasa unaona hapo sheria yetu iko na gaps hapo iko na gaps.
Imetufunga tayari pale.
Hakuna mahali unaweza mpeleka ati mwambie ni vibaya alikuwa na relationship na yule. Sasa sijui hii mambo ni ianze kwanza as an act of parliament kwanza. Na sasa mimi kitu ile huwa niko na wasiwasi nyingi sana, be it hapa hivi county assembly, national assembly, wote ukiona asilimia ya wanawake kwa wanaume, ya wanaume iko juu kushinda ya wanawake. Na haya mambo ya, wengi wale wamekerwa. Mi naweza sema ukweli, hata wanaume wote wamekataa hii jambo si nzuri, wacha mambo hii ya sijui nini, wazee, mambo mob. Lakini sasa kwa kupitisha bill pale debate iwezi sheria yeah.
Kwa hivyo kuwe na sheria ambayo inasema kwamba umri, ile nafasi kati ya mmoja na mwingine uwe kiasi gani, itasaidia kweli?
Hiyo sitaangazia mambo ya umri, lakini ita outline in terms of leadership. Sasa tuseme kama wewe ni MCA, unaona Kuna ile wako na ile governance yao, si kila like members of parliament wako na mwongozo wao ya wako na mambo yao na hao kivyao, isipokuwa hii constitution yenye tunafuata kama Wakenya, kama member of parliament kuna ile act yao of conduct yao wenyewe kama members of parliament, kama MCA, kama governor, kama nani, kuna ile orodha ya kuna ile orodha ya kuna ile orodha wanafaa kuset pale wenye wamesimamia governance ya governors, ya members of parliament, ya MCA, wanafaa wawe na ile mwongozo ya conduct, ikiwa hivi, ikiwa hivi, na waweke masharti ile iko hapo ili ipunguze hii maneno, sababu hata tukisema saa hii mtoto mleva ndivyo ukuavyo, sababu mti kama umefika kule juu ndio unataka kuikunja iangalie taa iko pale, hiyo itakuwa ni kazi.
Wako na mwongozo wao wa maadili, wakifuata kile kipengee cha 6 cha katiba. Naam. Naam. Hufai kuwa na uhusiano na wa kimapenzi na mtoto mdogo. Itakuwa kazi ngumu.
Kwanza ni hiyo kwanza hiyo mwongozo iwekwe, be it MCA, be it member of parliament, be it nani, tuende pale ndio sasa sisi turudi manyumbani wazazi ndio tuzungumze na watoto wetu, sababu hata wale wanaita masponsa hayuko.
Naam.
Hawa mabenten nao ukipatikana wewe mama, tuseme wewe ni mama labda uko biashara, uko nini, uko member of parliament, uko nini, uko mkubwa, unaenda kuhangaisha hawa watoto wa mabenten, pia wewe uchukuliwe hatua kikazi kivyako.
Uchukuliwe hatua. Naam, Daktari Monda, hii sheria iwe itasaidia labda wachukuliwe hatua watu wa aina hiyo, wake kwa waume.
Kulingana na maoni yangu haitasaidia sana.
Kwa nini?
Sheria zipo, si eti hazipo, zipo tu, isipokuwa wale ambao wanastahili kusiweka ndio sifanye kazi asifanye
Nafikiri yale yaliyopo daktari ni maadili, mwongozo wa maadili, lakini hajafanywa kwa sheria kwamba ukipatikana umri wako uko juu na uko na umri wa chini unaweza fungwa, unaweza chukuliwa hatua, haijawekwa wazi.
hivyo hapo haitawekwa wazi. Ndio sababu nasema miaka hii tulio sahihi na watoto wetu hawa, ukiangalia mitandao ya kijamii iko na mambo mingi. Hata ingawa wazazi tunawekewa labda lawama kwamba hatujatenda vizuri, hatujafanya, tumejaribu. Sasa social media iko na mambo mingi kama mnavyojua. Kuna mambo mengine wasichana wakienda university, vijana wakienda university kusoma pale, wanapata marafiki wao wengi huku. Kwa hivyo wanakuwa na jamii nyingine tofauti na hii ya nyumbani. Nataka nileta jambo moja Bwana Lofty. Hii kitu niliposoma juu ya huyu msichana kuuawa, na kuna wengi wameuawa hapo mbeleni. Ilinikera kama mzee. Kwa nini? Mbona hawa watoto wetu wanataka kuishi maisha ambayo sio ya familia yao? Wazungu wanasema you live beyond your means. Yani unajua kwenu the highest amount, ile pesa kubwa kabisa baba yako anaweza kukupea kwa matumizi yako ni 3,000. Lakini unataka kuishi maisha fulani ambayo umepata labda mjini ama chuoni, mpaka inawabidi kuingilia maneno kama haya ambayo tumeona kabisa hayastahili kuwa katika mtoto ambaye ana akili timamu. Pili, ukiangalia sheria mama amesema, nataka kuomba hao wabunge wetu waangazie kitu upya, waweke umri kabisa. Ukipatikana,
Umri wa uhusiano na ndoa.
sababu unasikia watu wanasema oh, age sio problem, problem nini? It doesn't work. Haiendi hivyo.
No.
Sababu ukipata mtu wako miaka 80, mzee miaka 80, msichana miaka 20. Sasa inabidi tukae tuangalie tuseme basi hapo hapo iko sawa. Tunaelewa pale yenyewe hesabu dogo tu. Huyu msichana akija kupata mtoto wa kwanza mpaka afike miaka 20, huyu mzee yako wapi? Atakuwa shaka dunia. Hayo mambo hawaangalii hiyo. Ndio sababu naona sasa wanaruka ruka hapa na pale mijini kutafuta hela bila kufikiria hata kupika mahesabu kidogo kama hiyo.
Na daktari,
Kwa hivyo ningeomba vijana wetu wote waangalie umri wao, wafikirie kibinafsi maisha yangu kama kijana, nikiwa chuoni, nikiwa secondary school ni vipi? Wakipata jibu hatutakuwa na hali kama hii tunaona kila wakati unasikia fulani ameuawa, fulani alipatikana kule. Na ajabu ni viongozi, tunasikia kuna viongozi hatujui kama ni ukweli, ni ufumi, wanahusika, tunashindwa kama viongozi mnafanya hivi jamani, hawa ambao mnawaongoza watawaona vipi?
Ambao wanahusika. Sheria iwafunge kwa hivyo katika umri.
Sheria iwafunge katika umri. Pili, kiongozi yeyote atakayepatikana ana uhusiano fulani na hata itipitike ama isitipitike, inastahili huyu mwanaume ama mama Kwanza akae kando kutoka hiyo ofisi alipo, ndio tuchunguze.
Na
Tukipata kweli alizingiziwa, tutaomba radhi arudishwe ofisini. Hivyo tu.
Asante sana. Naam, swala zima hili linazingira sana, naonekana nafasi ya mtoto wa kike katika jamii. Mheshimiwa Rosa Buyu ambaye ni wa kutoka kaunti ya Kisumu, mwakilishi wa kike, pamoja na wanawake wenzake wamezungumzia swala hili. Tusikize.
Our mandate is to actually empower and to deal with all aspects of lives of the vulnerable girls and vulnerable young people. I condemn what has happened to Sharon. It doesn't matter who Sharon slept with. It doesn't matter that Sharon was pregnant out of wedlock. What matters is Sharon is still a young girl who ought to have been respected. And anybody who's found to have done what has happened to Sharon must actually face the full wrath of the law. And it doesn't matter if it's a governor, whatever position that person holds in this society, they must step aside until all investigations are done. And should they be held culpable, they must be thrown out of their offices. And I'm using the word thrown because I want him to actually be thrown out of his office, given that Sharon herself went through such torment, such physical torment, such pain before she met her death. So nobody should sit in their offices feeling pretty and feeling safe, yet they might be the ones that are behind what has happened to Sharon.
Naam, kauli nzuri kabisa hizo. Nafasi ya mtoto wa kike katika jamii imedorora ama ndo mmepata nguvu zaidi kufanya masuala mbalimbali tu?
Ile shida tuko nayo kubwa sana, mimi nataka kuangazia Kenya sababu ndio nchi yangu. Ile shida tuko nayo kubwa sana. Naona kama huyo mwakilishi wa wanawake ameongea vizuri sana. Nani amemsikiza? Tukiingia pale tuseme ni hata hizi nyumba zote, County Assembly, National Assembly, the Senate, kila mahali. Wanaume ni wengi kuliko wanawake. Na sijajua hii stereotype, mimi sijui nisema stereotype ni gani. Wanawake hatujakuwa na ile sisi wenyewe tunaweza leta mabadiliko, lakini nafasi yetu hatupewi. Na hizo hizo sasa.
Zinaitwa dhana, zile dhana potovu
Sasa hatupati. Sasa unaona kama hii bill hata vile tunaongea saa hizi ikipelekwa itapelekwa na mwanaume kwa parliament. Wanawake ni wangapi? Hiyo siku wanapitisha hiyo.
Huu mswada wenu huu, wewe na Daktari Monda, huu wa umri.
Oh, huyo
Tuseme ukipelekwa utapelekwa na mwanaume tu bado.
Okay, fine, inaweza pelekwa na mwanamke, si ndio?
Naam.
Imepelekwa na mwanamke. Unajua wanaume pale tuseme wako wangapi siku hizi? 296.
Naam, wote kwa jumla.
Kwa jumla wote. Sisi unajua wanawake
Hamjafika theluthi moja.
Hatujafika. Sasa ikiwa pale inapita tu na wenye wanaangamiza au watoto wetu ni wanaume. Unaona? Sasa ndio maana Kenya tuko mbali sana.
Kuna wanaume pia wanaangamizwa na wanawake.
Kunao, lakini asilimia kidogo tu, ile huwezi sema hizi vitu tu zinasema sema hapa watu wawili watatu wakitandikwa mnaanza kusema wanaume wametandikwa. Hakuna cha hiyo. Wanaume hata wewe ni wewe sasa tuseme wewe ni mume wangu Lufti, wewe vile unakaa uko mwili kidogo hivi uko kadogo. Utanitandika vibaya sana nikikosa, wewe uko na nguvu kuniliko. Au sio? Wale wanatandikwa ni wawili watatu.
Sidhani kama ni swala la nguvu ama la, kwa sababu tumeona watu wanapigwa, kuna watu wanadhulumiwa.
Ni wanaume kuna hii kitu mwanaume wanatandikwa. Hata ndio nakwambia mwanaume hapa hivi, wacha mimi niangazie mambo ya Kenya. Mwanaume ile nguvu uko nayo saa hizi, mimi naweza kuwa niko mnene kukuliko, lakini tuseme sasa ni kupimana nguvu, hata ile madharau wewe yako inazidi yangu. Mimi ni mdomo tu, nitakwambia vitu, lakini wewe ukinigonga tu kofi moja, hiyo mambo yote hata nimesahau nilikuwa nimekwambia vipi.
Kweli.
Unaona?
Turudi bungeni.
Sasa wacha turudi bungeni sasa. Mwenye atapeleka hii mjadala huko bungeni, labda unajua vile umekaa hivi, labda wanaume wawili watatu, utaona kama wanakubaliana na hiyo mambo yako. Ikifika pale haiendi mahali. Sasa ni tuseme for example kiongozi wa hii nchi ya Kenya kama our president, yeye anafaa hii mambo ya mjadala kupeleka kila kitu kuenda pale, kama imesemekana three quarter, one third to third, wacha iwe hivyo. Lakini
Atoe amri ya rais.
Itolewe ni amri, si mambo ya kudebate. Hiyo ndio mambo tutasaidika nayo. Sababu kama huyu mtoto vile vile tunasema saizi, angalia kama TSC. TSC ni organization.
Kweli.
Wanajua ukienda pale kuwa na uhusiano na mtoto ule unafunza, number one, kazi yako itakwisha.
Itakwisha.
Na unajua hiyo at least hata kama itamaliza ile uovu, itakuwa imepunguza kwa asilimia kubwa, itakuwa imepunguza ile madhara.
Kwa hivyo kwa walimu ni afadhali hata.
Mimi nasema tu kwa walimu napeana kama example, TSC wako na bodi. Ndio maana saa zile niliongea juu ya bodi, au watu wote wako na bodi, members of parliament, MCA, nini, governors wote wako na ile governing sect yao, isipokuwa hii uongozi ya Kenya mzima. Unaona kama TSC mwalimu anajua nikifanya hivi kazi mwanzo iende ama nini, sababu mimi najua walimu wengi wenye wanaona wamempregnant mtoto wanambembeleza, hata wanalipa dowry mapema ndio asifutwe kazi. Unaona?
Asitangaze.
Asitangaze, asitoke sababu kazi itaenda. Sasa ndio nasema angalia LSK.
Kwa hivyo hawa wengine hawaogopi hawa.
Angalia LSK, hawaogopi hawa, hakuna anything. Ni nini si yako above 18? Mtu kama ako above 18 waniambia nini? Na nani alikwambia mwanaume anafaa kuoa mwanamke mmoja? Hilo ndio swala. Na mwanaume atavuka na hiyo. Sasa ndio mimi nasema president wetu ni unless atoe pale amri, anatoa pale amri iko hivi kwa pale. Kama ni one third two third, wacha iwe hivyo. Na kama tuseme for example kama hawa ukipatikana, tuseme kama wewe ni member of parliament, kama wewe ni governor, kama wewe ni nini, jambo kama hili, jambo la kwanza step aside. Hata hakuna mazungumzo ile mingi. Waangalie mliongea naye, SMS yenu ilikuwa inasema vipi, muende pale kwa mtandao muangalie ilikuwa hivi, sawa sawa.
Naam, Evelyn.
Msiende mambo mingi ya kutafuta mambo mingi kupoteza wakati kushinda kutuambia mavitu mingi mingi saa yote. Wacha kwanza asimame akae kando. Wale wengine wako wataangalia.
Waogope.
Waogope.
Naam.
Ndio hao watoto
Kuna swala hapo, kuna maswala mawili na Bwana Monda, nikirudi kutoka pumzikoni utakuwa unatujuza zaidi swala la haya makosa ya kijamii ama kesi za kijamii na kesi za jinai. Tutakuwa tunaingiza wapi? Ni wapi mtu anafaa kuambiwa kaa kando kidogo? Usiondoke mtazamaji, muda mfupi tutarejea na mdahalo wetu wa haki na maadili haswa kuhusiana na kifo chake Sharon. Usiende mbali.